Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris. Tunaendelea karibu katika kipindi chetu katika somo letu la Kiswahili, lakini pia kwa darasa la saba. Mada ambayo tutaizungumza katika kipindi chetu ni mada ya tutumie methali zetu. Kwa maana hii ni mada ambayo tutaendelea nayo katika kipindi chetu, na hii mada sasa tutajaribu kuangalia methali mbalimbali ambazo zinapatikana katika lugha yetu ya Kiswahili, na mada hii ni ya tano. Utangulizi, kwa maana haya ni anajaribu kudokeza tu mambo ambayo mwisho wa kipindi lazima uhakikishe umeyafahamu au umeyang'amua. Kitu cha kwanza inajaribu kuonyesha mwisho wa kipindi, lakini kile ambacho utafanyaje unapaswa ukijifunze kwenye kipindi hiki. Utajifunza kueleza mafunzo yanayopatikana katika methali, kwa maana hiyo ni jambo la kwanza. Kila methali ambayo wewe unaifahamu, ushasoma sana methali huko kwenye madarasa yaliyopita, basi ufahamu mafunzo ambayo tunayapata katika methali husika. Hali kadhalika utajifunza kutumia methali katika miktadha mbalimbali. Inawezekana pale ambapo ilibidi utoe maelezo mengi, alafu ukasikiliza, alafu ukasema da, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Maana inabeba maudhui makubwa, inafikisha ujumbe mkubwa kabisa kutokana na maneno machache uliyoyatumia ambayo ni nini? Ni methali. Na ndio maana hapa tutajaribu kuangalia sasa nini, jinsi ya kuzitumia hizi methali. Tutakuja kwenye fikiri. Je, unafahamu methali zina kazi gani katika jamii? Kwa hapo unapaswa ujiulize, hivi unafahamu kwamba hizi methali zina kazi gani? Hii neno ni methali, sio mehali, ni methali. Kwamba je, hizi methali unazifahamu zina kazi gani katika jamii? Hilo unapaswa ulifikirie na ulipatie majibu yake. Pia ni kauli ambazo huwa na pande. Tunakuja sasa kwenye maana ya methali. Maana ya methali ni kauli ambazo huwa na pande mbili za kifikra na kumrazi, ni kauli mbili za fikra na hutoa hekima na busara katika maisha. Kwa hiyo hizi ni kauli ambazo huwa zinajengwa katika pande mbili, na hizi pande mbili huwa zinakuwa na mawazo tofauti au zinakuwa na fikra tofauti, na fikra hizo tofauti sasa zinajaribu kueleza hekima na busara katika maisha. Kwa maana unapaswa uwe na busara kiasi gani na unapaswa uwe na hekima na kitu gani wakati tunafanya shughuli zetu za kila siku. Tuwakuja sasa mafunzo au kazi za methali. Mafunzo au kazi za methali. Mafunzo au kazi za methali. Je, hizi methali zina kazi gani hasa au zina mafundisho gani? Na hapa nitajaribu kueleza kidogo. Tunaposema mafunzo ni kile tulichojifunza. Kwa hiyo methali tunapata nini? Tunajifunza nini kupitia hizi methali? Au je, hizi methali zina kazi gani? Kwa nini tunaendelea kuzitumia? Kwa nini bado watu wanaendelea kuzitumia? Zina kazi zake. Sasa kazi zake ni zipi? Au mafundisho yake ni yapi? Ni kama haya yafuatayo. Methali zinaonya. Kwa mfano sema, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Manake hapa tunajaribu kuona jinsi gani watu wanapopewa tahadhari, lakini pia kuonya. Methali zinakemea. Haraka haraka haina baraka. Hebu kukemea kwamba usiwe na haraka, polepole ndiyo mwendo. Lakini pia kukosoa. Methali, kuna baadhi ya methali ambazo zinakosoa. Kwa mfano wale ambao wanasema kwamba methali ambayo tunasema kwamba chovya chovya humaliza buyu la asali, au ndondondo si chururu. Tuna mafundisho ambayo tunapata hapo. Lakini pia kutahadharisha kutokana na tabia mbalimbali kwamba bwana, ukifanya hivi, usipokubali kufunzwa na mama leo, basi ulimwengu kesho na kufundisha utakufundisha. Kwa hiyo hebu kutahadharisha kwamba bora ukubali kuanza kufundisha na mama au baba au shangazi au mjomba kabla ulimwengu haujakufundisha, kwa sababu utakapokufundisha ulimwengu utajishika mdomo na utakuwa ushaumia sana sana sana. Lakini pia kufikisha ujumbe kwa kutumia maneno machache, kama tulivyoona kwamba hizi methali ni maneno machache, lakini anafikisha ujumbe, unafikisha ujumbe ambao inawezekana ungekuwa na maneno mengi, lakini ukinapomwambia tu mtu nilishakwambia wewe kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu, au mgaga na upwa hali wali mkavu. Tutakuja kwenye kulinganisha, kwa maana tunajaribu kuangalia kile ambacho tunajifunza na mazingira yetu ya nyumbani. Je, hiki tunajifunza tunakutana nacho hapa hapa shuleni? Hivi nyumbani hizi methali hazitumiki? Na zinavyotumika zinatumika kwa mazingira gani au kwa malengo gani? Je, kuna kitu chochote ulichojifunza kwa kutumia methali? Kwamba kuna mafundisho yote ambayo umeyapata, lakini mafundisho haya yanatokana na methali? Utatuambia hapo. Je, methali ipi na mafundisho yapi uliojifunza? Kwa maana hapa ni methali ipi na mafundisho yapi ambayo uliyapata wakati au kwa kutumia hiyo methali ambayo umeisikia. Hapa kuna baadhi ya methali za Kiswahili kama zinavyoonekana hapo. Nimechagua tano tu, lakini ziko nyingi sana, usiishie hapa tu. Ambayo ya kwanza, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ya pili, bandubandu humaliza buyu la asali. Lakini mgaga, hapa sio mgaga pwani, tunasema mgaga na upwa hali wali mkavu. Mgaga na upwa hali wali mkavu. Haraka haraka haina baraka, lakini pia polepole ndiyo mwendo. Na mimi nitaeleza kiufupi kwamba tunaposema asiyesikia la mkuu huvunjika guu tunajifunza nini? Hapa tunapaswa, tunachojifunza kikubwa ni kwamba tuwasikilize wazazi wetu, kaka zetu, dada zetu pale ambapo wanajaribu kutuelimisha au kututahadharisha au kutuonya kunako na tabia yoyote ambayo baadaye inaweza ikatuletea madhara makubwa. Kwa hiyo tukubali kufundishika, tukubali kushaurika, kwa sababu tusipofanya hivyo isije ikawa sisi tukawa hatujasikia la mkuu, alafu baadaye tunajikuta tunavunjika nini? Guu, kwa maana tunaishia kwenye matatizo. Hicho ndio tulichojifunza kwenye hiyo methali. Lakini kipili, bandubandu humaliza buyu la asali, au bandubandu humaliza gogo. Hapa ni bandubandu. Nimeandika hizo hapa, zimeandikwa kama methali mbili, maana nawaongezea hiyo itakuwa ya ngapi? Ya sita. Kwa maana hapa methali ya kwanza hii ya pili tunasema bandubandu humaliza gogo, lakini pia methali nyingine ambayo tunaipata hapa, chovya chovya humaliza buyu la asali. Kwa hiyo tukianza na bandubandu humaliza gogo, kwa maana vile vile inawezekana una mtaji, unavotoa kidogo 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 kidogo, itafika muda utamaliza. Kwa jitahidi sana, kama ni mfanyabiashara basi faida yako uitunze, useme tu leo nachukua 200, leo nampa huyu tu, leo nampa huyu tu, usije ukajikuta siku umefilisika wakati ulikuwa shangaa, hivi nani hapa mchawi ni nani? Kumbe mchawi wewe mwenyewe. Hicho hicho kidogo ulichokuwa nakichukua basi kimemaliza hiyo gogo. Lakini pia chovya chovya humaliza buyu la asali, hivyo hivyo kidogo kidogo, unaona tu kama asali unachukua unalamba kidogo tu, kila siku unalamba, kila unapoendelea kufanya hizo siku itaisha tu ya asali. Lakini pia mgaga na upo hali wali mkavu. Hapa maana yake ni kwamba yani wewe muda mwingine tunasema kwamba mtembea bure si sawa na kwamba mkaa bure si sawa na mtembea bure. Kwa maana ukiwa hata unatembea tu kuna faida ambayo utazipata. Inawezekana ukapata kazi, unapata marafiki wapya, unajua mazingira tofauti tofauti kuliko wewe kukaa tu. Japokuwa anatembea hapati chochote, lakini kuna vitu ambavyo anavipata. Lakini haraka haraka haina baraka. Kwa hapa tunasisitiza kwamba tusiwe na haraka sana, tusianze kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi wakati bado umri wetu ni mdogo. Tunapaswa tusome kwanza, tufikie malengo yetu. Hayo mambo mengine yatakuja baadaye, wakati tushahitimu vyuoni, tushapata kazi zetu, kila kitu kina muda wake. Pia polepole ndiyo mwendo. Maanake unapo jambo lolote usitake haraka haraka, nenda kidogo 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 kidogo, utafika tu. Ukitaka sasa, Waingereza wanatumia neno shortcut, njia ya mkato. Hapana, unaweza ukaharibu kabisa mustakabali wa maisha yako. Baada ya hapo sasa kuna zoezi, taja methali 10 na mafundisho mawili kila moja. Kwa hiyo kwanza orodhesha methali 10, lakini kila methali sasa lazima hakikisha unabaini au unabainisha au unaonyesha mafundisho mawili ambayo yanapatikana kwenye methali husika. Lakini angalizo hapa, haupaswi kutumia methali ambazo mimi nimezitaja kwenye kipindi hiki chote. Hizo zote inabidi ziwe nje ya zile ambazo tumezitaja kwenye kipindi hiki hapo. Ukifanya hivyo Utakuwa unajitafutia maarifa mengi na utakuwa unapata methali za kutosha. Asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.